Miradi 42 tunatekeleza, na miradi hii inatumia pesa yetu ya ndani. Kama mnavyoona, huu ni mradi wa kupeleka maji mji wa Kisarawe. Kabla hapo maji ulikuwa unapata wapi?
Tulikuwa tunapata maji ya kutoka kwenye nani Minaki, maji ya kutoka Kimani. Lakini sasa hivi tunaletewa maji mazuri, tunashukuru.
Karibuni.
Tunaleta maji.
Nashukuru.
Unasemaje?
Usemi wangu kwanza ni kufurahia maji. Kuwepo kwa maji kwetu manake vitu vyote vitaenda vizuri, kuanzia uchumi, maendeleo ya mtu mmoja mmoja, ya tasaidia sana. Na hasa kwa wilaya yetu ilikuwa ni kame sana. Ukosefu wa maji ulikuwa ni mkubwa sana muda mrefu sana. Lakini sasa hivi tunaamini kwamba ukwamo ule wa maji wote utakuwa umeisha, haya maji yatakapokuwa yameshaanza kutoka.
Rais Magufuli unamwambiaje?
Kwa kweli ninachomwambia ni kutoa shukrani zetu za dhati hasa kwa wakazi wa Kisarawe kwamba ametuangalia kwa jicho ambalo ni la peke yake.
Tumeanza ziara kukagua kazi zetu. Kuna miradi mingi tunatekeleza, takriban miradi kama 41 katika maeneo mbalimbali, na miradi hii pia ni maji safi na miradi ya maji taka. Sasa miradi yote hii tunatekeleza kutumia pesa yetu ya ndani. Kwa hiyo leo tumeamua kuangalia tuone hali ya utekelezaji wake na tumefikia wapi.
Na so far mkuu, mkataba wa supply ya mabomba umeshasainiwa kama ulivyoniambia, na immediately tunataraji kuanza kupokea mabomba, na tutakapoanza kupokea mabomba kuanzia next week tunaanza kuchimba mtaro na kuendelea kumalizia hizo kilomita zingine 5 point ambazo zimebakia.
Hapa tuko eneo la Buza. Buza ni maeneo ya Dar es Salaam ya Kusini. Maeneo ya Dar es Salaam ya Kusini kwa kweli tuliyasahau. Tulikuwa tumefanya effort kubwa kupeleka maji ya bomba. Kwa hiyo mnavyoona ni mradi wa kilomita 7, bomba la inchi 16, ni kazi kubwa. La baada ya kujenga tunaenda kwa phase. Phase ya kwanza ni bomba la inchi 16 kilomita 7.5. Awamu ya pili tutatandaza mtandao humu ndani ambapo tunakadiria kama kilomita sio chini ya 60 kuzunguka maeneo yote ya Buza, maeneo yote ya Kipawa, maeneo yote ya Yombo, maeneo yote ya Kitunda mpaka Mwanagati.